Diaspora au ile kuna taasisi ya Milele Foundation wana uhusiano gani na diaspora?
Wa wilaya ya Kusini Unguja Rajabu Mkasaba amewashukuru watendaji wa afisi ya Rais Ikulu kwa kuamua kuja katika afisi ya wilaya yake Kusini Makunduchi kwa lengo la kuwapa elimu masheha inahusiana na Sema na Rais pamoja na wana diaspora. Akizungumza na watendaji hao pamoja na masheha wa wilaya Kusini, mkuu wa wilaya ya Mkasaba anasema amefurahishwa na maafisa hao kwa kuona kuwa wilaya ya Kusini ina fursa nyingi ambazo zinahusiana na wana diaspora katika uwekezaji pamoja na kuzungumzia kuhusiana changamoto zinazokabili wananchi pale wanapokwenda kuziripoti kupitia SNR.
Sema na Rais SNR, lakini kitengo cha diaspora. Lengo na madhumuni ni kuja kuzungumza na masheha wetu hawa, masheha wa wilaya hii ya Kusini, ambao kama nilivyoambiwa katika wilaya yetu tuna masheha 21 kutokana na nature ya sheria zetu hizi, na tumepokea ujio wenu na tunashukuru na tunakupongezeni sana kwa kuona haja ya kuja kuzungumza na masheha wetu hawa, hususan kwa kile ambacho mmekusudia kuja kutoa elimu kwao, kwa sababu ukizingatia swala la diaspora nalo lina umuhimu wake na lina ulazimu wake, hususan kwa masheha na hususan katika eneo letu, hususan la katika ukanda wetu wa Kusini. Maana kuna fursa nyingi ambazo wenzetu wa diaspora ambao wanaweza kuzifanya katika uwekezaji, hata nyinginezo tu za kujenga na mambo mengineyo. Lakini vile vile katika SNR kuna mambo mengi kama tunavyotambua sasa hivi, kama kwa vile kuna maendeleo, changamoto hazikosi kama tunavyotambua. Lakini vile vile mbali ya changamoto, lakini pia kuna maendeleo. Wapo watu watataka kuzungumza maendeleo yaliokuwepo Kusini, wapo watu watazungumza changamoto zilizopo Kusini. Sasa watazungumza vipi? Kupitia SNR mnaweza mkatoa elimu, masheha wakachukua kama masheha, lakini na wao wakashusha chini kwa jamii ili kuweza kuratibu masuala yao na mambo yao mbalimbali katika kuhakikisha tunafika ile lengo na madhumuni, hususan katika kuhakikisha malengo au hatua ambazo zinatekelezwa na Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambao sote tunashuhudia ndani ya miaka mitatu mambo mengi amefanya katika wilaya yetu. Hatuwezi kuzisemea wilaya za wenzetu, lakini kwetu sisi tunaona tumeshuhudia mambo mengi kafanya, miradi mingi na mengine bado inaendelea. Kwa hivyo kubwa ni hayo, na mengine mmekuja nayo, masheha wangu wao hapo watasikiliza na waamini wako vizuri. Au mnaweza kupiga nao kazi mpaka saa 6 za usiku, wako vizuri.
Maafisa wa vitengo vya diaspora Sema na Rais pamoja na kitengo cha mipango afisi ya Rais Ikulu wakatoa mada kuhusiana na umuhimu wa wana diaspora pamoja na Sema na Rais.
Uweze kujua mchango wa diaspora katika taifa letu, lazima kwanza umuelewe huyu diaspora ni nani. Na Sheikh Mahfudhi ameelezea namna ambazo wao wameondoka, wameenda nje ya nchi kwa madhumuni na malengo tofauti. Lakini mzee wangu, babu yangu Mzee Ramia aliwahi kunihadisia siku moja, naomba nitoe tu hadithi ndogo tu. Ilikuwa ni hadithi ya kuku. Alisema kuku huwa na kawaida, hasa akiwa akishakuwa tena ile kochi ile, asubuhi akisikia adhana tu atatoka huko, atakwenda, atahangaika, pa kupigana atapigana, pa kutuengezea mayai atatuengezea, lakini ikifika magharibi anarudi kwao. Kwa hiyo na hawa diaspora, sisemi kama ni hivyo, lakini nimejaribu kutoa ile dhana tu, wanakwenda, wanahangaika, wanatafuta, lakini bado wanathamini kwao. Nadhani hilo ni jambo jema sana, kwamba mtu kwao ndio ngao na asili haipotei. Na ndio maana hata serikali kuanzia mwaka 2010 idara hii ilipoundwa, iliundwa kwa madhumuni na malengo ya kuwaunganisha wanadiaspora pamoja na wanajamii pamoja na serikali yao ili kuwekea mazingira rafiki, mazingira shirikishi katika maendeleo ya Wazanzibari. Kwa hiyo lengo kubwa ilikuwa ni kuwekea mazingira mazuri ambapo wao sasa diaspora watajihisi kwamba wao ni sehemu ya taifa hili.
Kwa elimu aliyopatiwa, baadhi ya masheha hao walikuwa na haya kwa maafisa hao.
Kama alivyo wanaofikiriwa kwamba tumezielewa vizuri na kuelewa vizuri. Kwa maana hiyo hapa amesema Sisi ni wawakilishi tu, lakini kuna wenzetu nao wanataka wakazielewe huko chini. Kwa hiyo kwa vile wamesema kwanza watupe sisi, halafu baadaye nao watafanya kama kuja huko kushuka ili kutoa hii elimu ambayo elimu hii ni kubwa na nzuri. Kwa hiyo hilo tulichukue na tukalifanyie kazi. Wengine hii diaspora ndo tulikuwa tunaisikia tu diaspora, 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 watu wamejikusanya huko, lakini leo tumechanganuliwa diaspora ilivyo na inavyosaidia maendeleo katika Zanzibar yetu. Kwa maana hiyo hilo tulichukue tukawapelekee wenzetu, kwa sababu walikuwa ndo hawajui, wanasikia kuna hiyo diaspora tu, lakini kumbe ina maendeleo mazuri. Halafu na huu mfumo wa rais, kusema na rais, nao tulikuwa ndo tunasikia tusema na rais, sema na rais, lakini leo tumefafanuliwa namna gani mambo ambayo yanataka kusemwa na hao rais, mfumo huu. Kwa hiyo na huo mfumo nao tuchukue, kumbe una walivyoona una umuhimu kuliko hata haya mawio, maana hapa utapata jibu hapa. Kwa hiyo na hili tulichukue, tusiwachie tu, tusiwaite tu watu wa mawio, kumbe kuna mfumo mzuri tu watu wameelekezwa. Kwa hiyo nadhani masheha wangu ni wasikivu na wamesikia na watalichukua, na leo wamefaidika sana ujio wenu, kwa sababu wamepata mambo haya ambayo walikuwa wanasikia tu.
Hasa kwa kuja kwa masheha na kuwaona kwamba ni mihimili ya nchi katika ngazi ya mwanzo ya serikali. Lakini kwa sababu hiyo pia sijui kama ndio kilio au tuseme ndio maombi. Jamani, ndani ya sheria zetu bado tuna gaps nyingi. Ni vizuri sana mkaja huko tukaziziba, kwa sababu hapa kinachoonekana kwenye brochure ni kwamba pengine ni meza na viti ambavyo vipo pale, lakini bado kuna fursa nyingi ambazo zipo hata za mazungumzo tu, kwamba Ulaya watu wanafanya hiki, kwa nini hapa tusifanye? Kutoa taaluma ya ushajihishaji hasa kwa vijana.
Hiyo klipu nafikiri alikuwa Ujerumani kule. Ameitisha hao diasporas na akawapa fursa ya kueleza, na klipu ilikuwa inapendeza sana na majibu yake yalikuwa sahihi. Kwa hivyo tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa jitihada zake za kuiendeleza Zanzibar. Lakini hapo kwa vile sikusema kitu wakati ule, niseme tu kwamba diaspora wako wengi, lakini wale waliokuwepo pale kwenye kikao siku ile walikuwa ni wachache. Sasa basi pia kuna haja kama wataunda taasisi ya kuwashajiisha wale diaspora wengine ambao hawajapata fursa zile za kutoa maoni yao, ili wawe na kundi kubwa waweze kushajishana ili kuweza kuleta maendeleo zaidi kwa ndugu zao wa Zanzibar.
Nasubiri wa baba kusema, kwa hivyo unasema na baba, baba mama kaninyima pesa ya kutumia. Ndio mfumo wenyewe ulivyo hivyo kinyumbani. Manake ni kwamba yale makero yaloshindwa kutekelezwa ndani ya taasisi zetu ndio tunaelekeza kwa rais, ili tuone kwamba Mheshimiwa Rais aweze kuchukua nafasi. Kwa mfano sisi ambao tuna matatizo ya nguzo mbovu za umeme, tunasema na rais, Mheshimiwa Rais, nguzo hii manake toka wakati yupo Aboud Jumbe. Sasa anaulizwa mzee Aboud Jumbe kaondoka lini hapo? Toka pengine miaka hiyo ya 84 bado nguzo mbovu. Sasa Mheshimiwa Rais lazima atamuuliza mtu wake wa shirika la umeme, jamaa hili likoje? Nataka maelezo.
Lakini pia hili la Sema na Rais, masheha malalamiko mnayo, lakini hamjapeleka kwa Sema na Rais. Kwa hivyo leo mmepata hii fursa na maelekezo. Masheha mnalalamika hapa kwamba nyie ndiyo serikali ya chini, lakini ndiyo serikali kuu, kwa sababu taasisi zote za serikali kazi zao zinakuleteeni nyie masheha, na hatulali, hatujakataa na tunazitekeleza. Kwa hivyo lalamiko la kwanza mnasema kwamba Mheshimiwa Rais pamoja na jitihada alizofanya za kuongeza, lakini bado hatufikirie zaidi. Kwa hivyo hii ni fursa yenu ya kumwambia ili asikie kwamba bado masheha wanahitajika kuonekanwa kwa jicho la pili, kwa sababu sisi masheha hatuna hata ile off day, tunafanya kazi 24/7, haijalishi usiku, haijalishi mchana, haijalishi mazingira ya mvua, mazingira ya jua.
Kwa hivyo haya malalamiko ndio mseme katika kitengo kinachokubalika, isiwe tunalalamika chini chini tu. Ilikifika hili na kwa mapenzi ya Mheshimiwa Rais wetu na anavyoyajua, kwa sababu sisi ndio watendaji wake wa serikali zote huko juu, taasisi zote, sisi ndio watendaji wake nambari moja. Kwa hivyo malalamiko haya kama mtayapeleka kwa utaratibu tuliosomeshwa leo, basi atakuwa yamefika pahali pake. Baada ya kuwasema haya machache, nitoe shukrani sana kwa wataalamu wetu mliokuja hapa leo, na tunawaahidi kwamba hii elimu itafika kwa walengwa. Hawa masheha msiwaone kwamba ni tayari wako retired, lakini bado akili zao zinafanya kazi, pamoja na kazi kubwa waliokuwa nayo, lakini bado hawajafeli. Hatujafeli katika kufikisha elimu katika wananchi wetu. Kwa hivyo na hili watalipeleka, na tegemeeni mabadiliko au kupata kazi nzuri zaidi za changamoto kutoka wilaya ya Kusini.
Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Makunduchi katika ofisi za mkuu wa wilaya yalipotolewa mafunzo hayo, Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.